Hiki mambo vipi?
Shwari, nakuaje?
Kama kawa, hongereni sana.
Asante. Ubaya ubwela ndio kauli mbiu yetu na inaendelea tena. Tutafanya ubaya kwa mmoja mmoja, liwe jua liwe mvua iwe kiza. Ubaya ubwela ndio kauli mbiu ya msimu huu na inaendelea.
Kapu la magoli lizito eh?
Kama unavyoliona mzigo kila siku, mzigo mawili mawili matatu matatu. Hapa nilipo mwanangu anasubiri anipokee kwa baba. Kashajua tayari kapu ina magoli mawili, nikifika namwambia aweke ndani. Mwaka huu sio kapu tu. Maana kabatini yashaanza kujaa, maana kila siku kapu likirudi lina mzigo. Kapu likirudi lina mzigo.
Magoli mawili lakini tumeona clean sheet zinazidi kuongezeka kwa Spider Kamara.
Ni goalkeeper ambayo kashawaleta tayari pressure magolikipa wengine ambao walibakia nchini Tanzania. Tayari washajua msimu huu kuna mtu anataka nafasi yake kwa goalkeeper bora, na bila kipingamizi apatiwe tu mapema kabla hata ligi kuu Tanzania bara haijamalizika. Mpaka sasa hivi performance yake jinsi inavyoonekana, Kamara ni goalkeeper bora wa NBC msimu huu bila kipingamizi, bila majungu ya aina yote. Performance yake kwanza mikono yake mpaka miguu yake mpaka kichwa chake umakini.
Tuliona mabadiliko makubwa kwa kikosi ambacho kimeanza leo. Pengine tunaweza kusema kwamba hii ndio maana ya kusema kwamba Simba na kikosi kipana.
Ya hilo nalo ni neno la kusema kwamba tuna kikosi kipana, na vile vile ukizingatia tuna wachezaji wapya na wa zamani na mwalimu mpya au benchi yake la ufundi yote ni wapya. Kwa hiyo sasa hizi anajitahidi kila mtu aweze kupata nafasi pale atapochukua maamuzi magumu, hataki neno kwa mchezaji wote au hataki lawama. Wajue kwamba niliwapa nafasi kila mchezaji. Simba Sports msimu huu ndivyo kuja tu amecheza. Kwa hiyo hapo sasa pumba na mchele itakaa pembeni, maji na vumbi litakaa pembeni. Muda mwalimu Fadlu atavoamua maamuzi yake magumu, bwana, hiki ni kikosi changu, panga pangua, hataki lawama. Ile ana maana kila mtu saizi atafute nafasi yake, wapi atakaa, nani atakuwa kwenye position mzuri, nani ataonyesha kiwango kilichokuwa bora. Ndio maana kila siku
Kipindi cha pili kama mlikuwa mnalalamika sana magoli hayaonekani, vipi?
mabadiliko magoli.
Kipindi cha pili kama mlikuwa mnalalamika sana.
Hadi mashabiki wenzangu niwaambia, sisi tunalaumu huku, lakini wachezaji wote wanacheza kwa maelekezo kutoka mwalimu. Kuna hadi baadhi ya mechi tunalalamika, lakini kwenye interview za mwalimu anaambia yale ndio maelekezo ambayo niliwapa wachezaji wangu. Tushapata ushindi, timu yetu mpya, kuna muunganiko hatujaupata, tucheze kwa maelekezo. Moja moja mechi tushamaliza, ndio vile na watu nishawaambia kipindi cha pili magoli hakuna, kama tushapata kipindi cha kwanza. Ninavyomjua Fadlu kwa mfumo wake anavyotaka zaidi Simba yake jinsi anavyoijenga. Shida yake atake apoteze mechi, shida yake ashinde mechi kila mechi. Ndio maana akaingiza viungo wengi kama unavyoona katikati, akina Kagoma akafanya mabadiliko ya mabeki tu kule, wewe kile tunachezea mpira chini kwamba kashamaliza mechi tayari, kashachukua pointi tatu kaweka kilindoni, anaangalia mechi ijayo.
Ubingwa unaanza kunukia?
Msimu kama kutakuwa na fair play, kama hakutakuwa na firigisu aina yote, kwamba football ichezwe, waamuzi wafanye vizuri, viongozi, kila mtu acheze kinavyohitajika, Simba bingwa.
Kombe letu.
Lazima kutokee maduka sijui nunua nunua, lakini kama ikiwa fair play kabisa, wachezeshe vizuri bila kumwangalia mtu fulani, Simba bingwa, haina kipingamizi.